Nataka niambie Matiang'i. Matiang'i, wewe unatoka party of Nyanza kidogo. Lakini mambo ya president wachana nayo. Kuna michezo unachezewa hapa. Mi jana nilisikia venye Gachagua aliongea mzuri sana. Gachagua alisema hata yeye anaweza simama. Which means bado pia anamezea hiyo kiti mate. Anangojea tu mambo ya hiyo mambo yake ya koti ikiisha, kama anaweza simama, anataka kusimama. Na mimi venye najua jamii ya Wakikuyu, sijaiona Mkikuyu akisupport mtu. Mkikuyu anatakanga yenye inaingia kwake. Mkikuyu atakangi kitu inaenda kwa mtu. Matiang'i, kuna michezo nachezewa hapa. Na mimi nataka niseme hivi. Unajua Matiang'i, tukiangalia ukweli, kura yako ni kidogo sana. Unajua Matiang'i akisema baada na Edwin Sifuna. Sifuna alikuwa na 700,000 hapa Nairobi kama senator. Na ukiangalia Kisii iko na 600,000. Sasa mwenye Sifuna na nani anafaa kuwe president? Tafadhali Sifuna kuwe president. Kwa sababu Sifuna ako na kura mingi kushinda Matiang'i. Mimi nataka niambie Matiang'i popote huko. Sisi tuwezi kuwa tunakuja kufungulia njia, wewe ulikuwa umeenda sijui kufagia kwa bank, sijui ulikuwa umeenda kufanya nini huko Amerika. Sasa hii kisha kuwa mzuri unataka kuja kusimama. Mimi nataka niambie Matiang'i, kama unataka kusimama kama president wa Kenya, kwanza wale watu uliua, kuja uombe wa Kenya msamaha. Hiyo kitu tunajua. Wakati wako ndo mkono ya Msando ilienda. Wakati wako ndo watu walikuwa wanapatikana nini? River Yala. Wakati wako Wajaluo walikuwa wanapigwa kama burukweka kwa manyumba wakati wa maandamano. Sasa hiyo bado hatuwezi sahau nani? Pendo alipigwa na rungu bila hakuwa anaenda maandamano. Kwanza nataka niombe na jamii ya Wakamba. Mimi nashangaa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka amejaribu kusupport Raila 15 years. Lakini Kalonzo Musyoka mimi sijaisikia kusimama podium anataka president. Sijui anataka nani muongelelee. Na baada yeye pia anasema ako kwa race. Uko kwa race ni uongei. Mimi nataka
Acha ulize, uko na swali?
Mr. Speaker, kwani huyu member na Mr.
Member.
Speaker, huyu member anakuanga Kenya gani? Kalonzo anashinda saa zote akisema ako kwa pressure kwa debe.
Kwa debe.
Saa zote anashinda akisema ako kwa debe. Kwani huyu jamaa ako Kenya gani ama ako mitandao gani?
Mkumbushe alisema wapi na wapi?
Na anafanya mpaka kampeni za mitandao. Alikuwa Machakos akasema ako kwa mtandao.
Oh.
Kila mahali popote.
Makueni.
Sawa. Kama mwenzangu, nataka nikuambie ndugu yangu, kura ipigwangu kwa mtandao. Kura ipigwangu kwa mtandao ndugu yangu. Kuja kwa memba unaona wana wananchi wenye wako na kura, mwambie Kalonzo kuja atafute kura, aache kwenda Ukambani. Mimi nataka niambie Kalonzo. Kalonzo ako na 2 point something, lakini mtu wa 600 votes anataka kumpanga. Mimi nataka niambie Mkamba popote huko, kama Kalonzo hawezani kusimama president, tafadhali hata tafadhali simulete nani ule mwingine mwenye Mjaluo alinyang'anya bibi ule anaitwanga nani? Mutua akuja asimame president. Kwa sababu Kalonzo hataki president, mnamlazimisha nayo. Kalonzo ni mtu anapenda ile through pass. Kalonzo anapenda kupita katikati. Anataka tena laundi apite katikati, hakuna kuingia katikati.
Yaani member unamaanisha Wakamba wananyang'anyangwa na bibi Wajaluo.
Laundi hakuna katikati. Kalonzo, wacha nikuambie, Mjaluo alinyang'anya Mkamba mwanamke Juliana.
Eh.
Kwa sababu hajui kugonga. Hii kitu utagonga na njamba. Hii kitu huwezi gonga na jaba. Hii kitu unagonga na ungali na samaki na omena. Hii kitu huwezi gonga na mdhogoi. Wewe unashinda kwa njamba kila siku, utagonga mwanamke.
Rudia tena.
Hii kitu gongwa kwa njamba. Nataka niambie Wakenya.
Jaba.
Nataka kuambia Wakenya.
Populiro time.
Nataka niwaambie. Nataka niwaambie kitu moja. Kama Kalonzo, mimi nataka niambie Kalonzo, nataka nikuibie siri. Natembea najua atakuwa president. Kalonzo, enu tafuta George Natembeya pale Trans Nzoia. Mshikane na huyu jamaa, mkae kwa meza moja. Mshikane. Mtapeleka William Samoei Ruto. Lakini mkileta Matiang'i, Ndugu yangu hata huyo jamaa hatapata MCA. Mtu mwenye amekuja na hiyo chama, mimi sijaisikia hata hiyo chama hapa Kenya. Hiyo ni chama yenyu. Nataka niambie jamii ya Homa Bay. Natoka Homa Bay. Bwana, sisi tumechoka kuzika na watu. Na Raila Amolo Odinga, mimi nataka nikuambie. Tunataka kujua nini inafanyika Homa Bay. Gladys Wanga, tunataka kujua nini inafanyika Homa Bay. Kama deputy governor anataka kupigwa risasi. Sasa nikuulize, mtu kama mimi mwenye natembea na mguu nitafanyiwa nini? Nataka niwaambie hapa Kenya hakuna security. Wa maskari wenye wanalinda watu, wao tena ndio bado wanakushika. Bali wakupeleka mahali tena wanakufinya. Mimi nataka niambie watu wa Homa Bay, hiyo michezo yenye mko nayo, mwachane nayo. Kama mnapigana wenyewe kwa wenyewe, mwachane na hiyo michezo. Homa Bay ni mahali padogo sana, sioni kitu mnapigania. Kama uongozi mnapigania, mwachane na mambo ya kupigania uongozi. Raila juzi alisema kijana wa Ong'ondo Were tunawapatia kiti ya Homa Bay. Nini ya nini? Ya Paul Kabo, nini mnang'ang'ania? Raila akishasema amesema, huyo tutapatia asubuhi. Kwa sababu yule jamaa alikufa kabla hajamaliza tamu yake. Sasa kijana yake akuja amalizie. Kama unataka kung'ang'ana na yeye, ngoja 2027 ukuje ung'ang'ana na kijana wa Ong'ondo Were umtoe kwa uongozi. Ni mimi nataka niambie wa Kenya 2027 hata mwenye atasimama na chama ya Malaya, mwenye atasimama na chama ya Mende, huyo ndo tutapatia kura. Lakini William Samoei Ruto, Wakenya wanateseka, tukupigie kura. Mwenye bado atapigia William Samoei Ruto kura 2027. Nafanya hata naogopa kushinda. Ruto amenitumia majini. Ruto ananinyonga jameni. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto popote huko 2027 hata ulete mtu wako mwenye atakuwa IEBC, kitu tuna